Good. Poa. Ah, sawa. Ah. Ah.
Ah, karibu sana malaika wa Simba.
Ah. Na anaitwa Pacome Mchongo.
Huyu ni malaika wa Simba ila anapendeza sana kwenye rangi ya kijani kijani hii
Yes, nikiwa katika rangi kama hii inaitwa malaika wa CCM.
wa CCM. Lakini unapendeza tu njoo la Yanga tu bana.
Yes.
Hii rangi za kijani hiyo kijani kwa kijani.
Ah. Sure. Unakosea adabu.
Kwanza karibu sana malaika.
Asante sana, asante sana.
Nashukuru sana kwamba sasa hivi tupo katika uchaguzi wa serikali za mitaa na leo umekuja kunitembelea kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya performance, lakini umekuja ofisini.
Yes.
Umeonaje ofisi bwana?
Ah, kiukweli kwamba ndugu yangu umepiga bingo. Yaani hali mafuta umepiga bingo.
Hapa ndio Mifugo Plus. Tunahusika na vifaa vyote vya ufugaji, labda uje uonyeshe vifaa mbalimbali vinavyohusika na ufugaji.
Wow. Wow. Yes.
Leo imekuwa ni vyema sana umefika. Tunazo taa za kulelea vifaranga kama hizi hapa. Hii ni taa ya kulelea vifaranga ambayo inapatikana hapa kwa bei ya chini kabisa.
Wow. Eh?
Umeona?
Yes. Shilingi ngapi bwana?
Lakini kama hiyo shilingi 15,000.
Hii shilingi ngapi? 15,000. Eh bwana.
Weka incubator.
Niko Mifugo Plus. Hii ni taa ya kufugia faranga. Ni shilingi 15,000 tu.
Ah, okay, hii ni incubator, hii inatotolesha mayai.
Hii.
Hii inatotolesha mayai, waambie bana watu kwamba watu wasimchoshe kuku, kuku walalii mayai siku hizi.
Okay.
Kwa hiyo inaitwa incubator. Hiyo ni ya mayai 60, lakini kuna incubator kubwa zaidi za mayai mengi kwa kadri ambavyo unaziona kama hivi.
Ah, sasa
Unaona?
ndugu zangu, leo malaika wa Simba ametua kwenye ofisi ya Mifugo Plus. Iko wapi? Iko Tegeta Darajani. Ukifika tu wala usiteseke sana. Uliza tu Mifugo Plus iko wapi? Mimi malaika.
Inatokana na nini pale?
Mimi malaika. Lakini kwamba hili jengo hili kuna jengo mbele yetu inaitwa The One All. Kwa hiyo kama wewe upajui hapo Mifugo Plus, shuka The One All, uliza Mifugo Plus iko wapi, utakuwa umefika. Ah.
Utakuwa unaona malaika kwamba hii pia kuna kitu inaitwa hydroponic fodder tray.
Eh?
Hizi zinaotesha majani laini laini ambazo wa mifugo inapenda sana kula. Kwa hiyo hii ni teknolojia ambayo inarahisisha upatikanaji wa chakula cha mifugo. Kwa hiyo unaotesha chakula cha mifugo kupitia kwenye tray kama hizi hapa.
Ah.
Lakini njoo hapa tena unaona hii ni planter. Hii hapa ni mashine kwa ajili ya kupandia mbegu mbalimbali. Unavyoziona hii hapa. Kwa hiyo unaikokota shambani inaachia mbegu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unaona inakata hili kama hivyo.
Ngoja.
Unaikokota hiyo inaachia mbegu. Sasa kwa